Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Mwanamuziki Diamond Platnumz na mrembo wake Zari the Boss Lady, ni kwamba mambo ni mazuri bwana mzee.
Hata mimi nimeshangaa kidogo.
Kama wanahudumiwa hivi mambo ya vinywaji. Kwa hiyo bwana, inaonekana mapenzi yamepamba moto, yale ambayo mapenzi walikuwa wameyamisi, sasa inaonekana mapenzi yao yamerudi rasmi kabisa.
Kwanza mimi nimpongeze msanii Diamond Platnumz kwa kuweza kumrudisha mke wake na kuweza kuenjoy maisha kama haya ambayo tunayaona. Wanaonekana kama wako maeneo fulani hivi kwenye hoteli kubwa kubwa sana hapa jijini Dar es Salaam. Ingawa hatufahamu hii hoteli inaitwaje, lakini kwa msanii Diamond amekuwa ni mtu wa kufanya matukio ambayo yamekuwa yakiwashangaza sana mashabiki zake, na hii ni surprise kubwa sana kwa mashabiki ambao wanamfuatilia sana msanii Diamond Platnumz.
Ni kitu ambacho watu wengi sana wamempongeza mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia wamempongeza mrembo wake Mama Zari, Mama Tiffah. Ni watu ambao sasa hivi wanazungumzwa sana mitandaoni kwamba kwa kitu ambacho wamekifanya kurudiana ni kitu kizuri sana, na mashabiki pia walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa sana kwamba Diamond Platnumz na mrembo Zari kama mkirudiana, basi itakuwa ni jambo kubwa sana ambalo litazungumzwa sana mitandaoni, lakini pia itakuwa ni moja ya njia pekee ya kwamba nyinyi ndio mtalea vizuri sasa watoto wenu wakina Tiffah na kina Nillan, ni kwamba sasa mambo ni mazuri na mambo mengi sasa yanakwenda kukaa sawa, hasa kimuziki kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu inasemekana mwanadada Zari the Boss Lady alikuwa na support kubwa sana kipindi kile walipokuwa pamoja na Diamond, na sasa hivi kama amerudiana, basi ni jambo ambalo watu wengi sana wanazidi kutoa pongezi nyingi sana, yani comment ni nyingi sana kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz.
Kwanza Zari the Boss Lady ni kipenzi cha mashabiki wa Diamond, na Zari ameweza kuwa karibu sana na msanii Diamond, na ndio maana tuliona kwamba Diamond alianza kufanya muziki wake vizuri sana na kujizolea mashabiki kila kona na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tuseme kwamba Diamond na Zari, kwa upande wa Diamond, Zari ndo mke wake wa kwanza wa ndoa kwa upande wa Diamond Platnumz, na ndoa amefanikiwa kuzaa naye watoto wawili. Kwa hiyo inampa heshima kubwa sana Diamond kuweza kuheshimika hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na Diamond kwamba ingawa sasa hivi tumeona ushindani kwa upande wa Diamond na wasanii wenzake umekuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba hata mashabiki inaonekana kama vile wameanza kusema kwamba inawezekana kwamba labda Diamond huenda akapitwa na wasanii ambao wanakuja kwa kasi sana kwenye huu muziki wa Bongo Flava.
Akina nani hao akina Harmonize wanaopanda juu ya kamba nini mzee? Sifunguke kabisa mzee, maana unakwenda kwa mafumbo mafumbo mzee. Mtaje kabisa, mtaje kabisa Konde Boy ama nani?
Tumeona ushindani mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava ambao sasa hivi umeshika kasi sana. Tumeona kina Ibra nao wamekuja kwa kasi sana.
Kwa hiyo Ibra anaweza kumshinda Diamond Platnumz au nampayusha tu mzee kwenye microphone za PTV Tanzania?
Ushindani tatizo, tumeona ushindani wa soko la muziki wa Bongo Flava limepamba moto. Watu Waswahili wanasema imepamba joto limepanda.
Sawa sawa, hebu tuachane na hayo bwana. Lakini inasemekana sasa hivi Diamond na Zari the Boss Lady wako bega kwa bega sana, kwamba sasa hivi wanamtafuta mtoto wa tatu sasa hivi. Sijui jina ataitwa nani bwana, wa kike ama wa kiume mzee?
Mimi nafikiri sasa hivi mtoto anayefuata atakuwa wa kiume. Na kwa sababu mashabiki wengi sana wanatamani kuona wale akina Tiffah na Nillan wale wanapata kaka yao. Kama unavyofahamu Diamond ana watoto wa kike sehemu zote ambazo amefanikiwa kupata watoto. Hata ukija kwa Mobeto pale kuna mtoto wa kike wa Diamond Platnumz. Na kwa upande na kwa hiki kitu ambacho nimeona kwamba Diamond akionekana kama mazingira fulani hivi ya misosi na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Kwamba ikumbuke kwamba Zari na Diamond wanaonekana kama nyota zao zimeendana, na ndio maana tunaona kwamba mara kwa mara tumeona Diamond akimfanyia bonge la surprise tofauti na kipindi kile akiwa na Tanasha. Hii kidogo imekuwa ikiwashangaza sana mashabiki wengi sana ambao wamekuwa tukimfuatilia sana msanii Diamond Platnumz.
Ewe, hiki kitu hiki bwana kimewashangaza watu wengi sana, lakini pia watu wengi sana wameendelea kumimina komenti zao. Hapa naona kuna mwanadada anaitwa Hadija anakuambia mimi niko Oman. Nampongeza sana mwanadada Zari the Boss Lady Kurudiana na Diamond Platnumz ni jambo kubwa sana ambalo litapelekea mapenzi yao, lakini pia mziki wao na malezi kwa watoto vitakaa kwenye njia sawasawa kabisa. Bwana huyu yuko Oman, na kwamba sasa watu wanatoka Oman wanazidi kumfuatia mwanamuziki Diamond Platnumz na mahusiano yake kwa ujumla na mwanadada Zari the Boss Lady.
Lakini niliona kwenye ukurasa wa Instagram pale, baada ya hii picha kutrend kwa sana kwenye mitandao mbalimbali, niliona Alicia Keys, huyu ni msanii wa pale Marekani, aliweza kucomment pale na kumpongeza sana msanii Diamond kuweza kurudiana na Mama Tiffah.
Lakini hapa ninaona kuna comment huyu jamaa anaitwa John Abduli anakuambia mimi bwana niko Dodoma huku sasa hivi nakula karanga zimeshakauka sasa hivi. Nampongeza mwanamuziki Diamond Platnumz kwa uamuzi mkubwa sana na utu uzima aliotumia kwamba sasa hivi amekuwa bwana kurudisha penzi lao na Zari the Boss Lady. Nampa big up sana, lakini pia nawapa big up watoto wake bwana akina Tiffah na Nillan, ni kwa sababu sasa hivi baba na mama wamerudiana. Bwana huyu jamaa yuko Dodoma na kwambia anaendelea kula karanga sasa hivi zimeshakauka bwana.
Lakini pia kuna comment nyingine hapa, huyu anaitwa Dorin Almas, yeye anasema kwa sasa yupo pale Sweden, nchini Sweden. Anasema yeye anampongeza sana msanii Diamond Platnumz kwa kuweza kurudiana na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Kwanza wametoka mbali. Anatoa shukrani za dhati kabisa ili kuweza kurejesha mahusiano yao yaendelee kudumu, na ikiwezekana pia anasema waweze kuongeza mtoto wa tatu ili kuweza kudumisha ndoa yao iweze kudumu milele na milele.
Tuendelee kumalizia malizia bwana comment za watu ambao walikuwa wamemisi sana mahusiano ya Zari the Boss Lady na mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba waweze kurudiana. Hapa ninaona kuna comment bwana inatoka kwa mwanadada anaitwa Aisha, anakuambia mimi niko Mwanza Nyegezi hapa sasa hivi nipo kwenye ndinga ya kuelekea jijini Dar es Salaam. Nampongeza sana mwanadada Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kwa uamuzi ambao wameufanya kurudiana katika penzi lao la pamoja kama zamani. Lakini pia watoto watakwenda kulelewa sasa na wazazi wote wawili. Hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba watoto watapata malezi bora kabisa, na pia kazi za Diamond na kazi za Zari the Boss Lady zitakaa sasa kwenye njia ile moja, na maanisha kwamba njia ambayo sasa ni sawasawa kabisa kwamba kila mtu atakwenda kuenjoy mapenzi na manufaa yote watakwenda kula pamoja. Huyu bwana yuko njiani bwana kuja Dar es Salaam, anakuambia kama angepata nafasi aweze kuwaona Diamond Platnumz na Zari aweze kuwapa pongezi, lakini sidhani kama hiyo nafasi ataipata kwa sababu wale muda mwingi wanakuaga na ulinzi mkali sana, mapoti, mambavu nini, lakini pia mabouncer.
Mabouncer. Lakini pia mtazamaji wetu, na wewe labda kama uliwahi kumwagana na mpenzi wako kwa sintofahamu za pale na pale, nafikiri sasa na wewe ni muda wako sasa wa kuweza kumfanyia surprise mpenzi wako ambao uliwahi kumwacha. Kwa sababu sasa hivi tunaenda na wakati kidogo. Tujifunze kwa wenzetu ambao wanarudiana. Kama uliweza kukwazana huko nyuma, basi na si mashabiki na wadau mbalimbali na watazamaji wa PTV Tanzania, basi tuweze kurejesha zile heshima ambazo tuliwahi kuwapatia nafasi wenzetu, bahati mbaya tukajikwaa tukawabwaga, lakini turudiane ili maisha yaendelee.
Lakini pia mtazamaji hapo chini unaweza ukadrop comment yako hapo chini kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaonekana hapa. Mwanadada Zari the Boss Lady na mwanamuziki Diamond Platnumz kwamba sasa mapenzi yao yamenoga kwa awamu ya pili. Mambo ni moto, mambo ni moto. Mashabiki wengi sana wamezidi kumpongeza Diamond Platnumz na Zari kwa hiki kitu ambacho wamekifanya. Lakini pia hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Unaweza kubonyeza hayo maandishi mekundu ili mambo yaweze kwenda sawa na utakuwa miongoni mwa mafanso wakubwa kabisa kwenye channel yako ya kijanja kabisa PTV Tanzania.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.